Na mtazamaji, David Ndii aweza kufichua iwapo Uhuru Kenyatta aliweza kumdanganya na kumchezea Raila Odinga wakati wa uchaguzi au kampeni za uchaguzi wa 2022 huku akiweza kumpendelea William Ruto kwa usiri. David Ndii, mchumi maarufu wa Kenya na msomi wa umma, amekosoa uwezo unaofikiriwa kwa rais wa zamani Uhuru Kenyatta na waziri mkuu wa zamani Raila Odinga kufuatia kupeana mkono mwaka wa 2018 ambayo ilikusudiwa kumaliza mzozo wa baada ya uchaguzi. Mnamo 2019 alitoa utabiri wa athari za tukio hili la kisiasa akisema kwamba kwa kubinafsisha mzozo huo na kujaribu kusuluhisha kwa kupeana mkono badala ya mageuzi ya kimfumo, Kenyatta na Odinga walikuwa wamekadiria ushawishi wao kupita kiasi na kudharau nguvu na azimio lao la wapinzani. Nikiweza kurejelea taarifa fupi yake, David Ndii alizungumza na kufichua "Uhuru fixed Raila my foot. My 2019 prognosis of the handshake stands. By having chosen to personalize a political crisis, Uhuru and Raila would seem to have overestimated their personal power and underestimated their adversaries. In short, Raila fixed himself." Utabiri wake wa 2019 unaonekana kuwa wa maana, kwani unashikilia kuwa badala ya kurekebishwa na Kenyatta, Raila alijirekebisha. Hii inadokeza kuwa majaribio ya Raila kusuluhisha mzozo huo na kuunganisha mamlaka badala yake yamesababisha kudhoofika kwa msimamo wake wa kisiasa. Ufafanuzi huu unaashiria kutofaulu kwa upande wa Raila kuelewana na kushughulika undani na asili ya mzozo wa kisiasa uliopo. Kwa maoni ya David Ndii, inaonekana kwamba Kenyatta na Odinga wote wameshindwa katika suala hili na William Ruto. Ufafanuzi huo unamaanisha kuwa amani ya kudumu na utulivu wa kisiasa nchini Kenya hauwezi kupatikana kwa kupeana mkono na mipango ya kugawana madaraka kati ya watu wasomi, lakini kupitia mageuzi ya kina na kitaasisi.